Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekitaka chama cha Skauti nchini kujitathmini upya kutokana na kuporomoka kwa maadili ya baadhi ya vijana nchini pamoja na kujihusisha na matumizi ya dawa za kulevya. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati wa kuchangisha fedha kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 100 ya Skauti nchini na siku ya Skauti Afrika. Mwandishi wetu Edward Kondela anatuarifu zaidi.
Tanzania inatarajia kuadhimisha miaka 100 ya skauti hapa nchini kuanzia Juni 24 hadi Julai mosi mwaka huu, ambapo pia itakuwa mwenyeji wa maadhimisho ya siku ya skauti Afrika itakayofanyika hapa nchini kuanzia tarehe 8 hadi 11 mwezi Machi mwaka huu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika hafla fupi iliyoshirikisha taasisi na kampuni mbalimbali kwa ajili ya kuchangisha fedha ili kufanikisha maadhimisho hayo, ambapo amekitaka chama cha skauti kujitathmini kutokana na kuporomoka kwa maadili ya baadhi ya vijana.
Chama cha Skauti kama moja ya taasisi kongwe hapa nchini inayojihusisha na malezi ya vijana ni mdau muhimu sana wa kushirikiana na serikali katika malezi ya vijana wetu. Lakini tunaposhuhudia makundi kama Panya Road, ongezeko la vijana wenye uraibu wa dawa za kulevya na ongezeko la mimba za utotoni, sanjari na kuhoji nafasi ya wazazi kwenye malezi ya watoto wetu, tunadhani ni wakati mwafaka pia sasa kwa chama cha Skauti nacho kujitathmini endapo bado kina ushawishi kama ilivyokuwa miaka ya nyuma, na endapo kuna jambo linaweza kufanyika ili kurekebisha hali hiyo.
Pia Waziri Mkuu Majaliwa akagusia umuhimu wa skauti na kutoa agizo kwa halmashauri zote nchini kufanya utaratibu wa vijana kushiriki maadhimisho hayo ili kujifunza kuwa na maadili mema katika jamii.
Lazima tuitumie skauti hii kuingiza pia kwenye policy yetu, sera yetu ya namna mzuri ya vijana wetu hawa walio kwenye mashule wanavyotakiwa kuishi.
Kwa upande wake, Rais wa Skauti Tanzania Profesa Joyce Ndalichako akatoa wito kwa Watanzania kujitokeza kwa wingi kutoa michango kwa ajili ya maadhimisho ya skauti.
Nitumie fursa hii kwa Watanzania wengine, kwa makampuni mengine rafiki na wanaothamini mchango wa vijana katika maendeleo ya taifa, kama hawakushiriki katika chakula hiki cha hisani, wasione kwamba basi ndio mwisho. Uchangiaji utakuwa unaendelea.
Jumla ya shilingi milioni 600 zinahitajika katika maadhimisho ya miaka 100 ya Skauti Tanzania na siku ya Skauti Afrika, ambapo katika hafla hiyo shilingi milioni 238 zimetolewa kama ahadi, huku fedha taslimu zilizokusanywa ni shilingi milioni 23. Edward Kondela, TBC, Dar.